Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendewa mwisho manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu katika darsa letu la tafsiri ya Qur'ani kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim. Na kama mnazo kumbukumbu, wiki jana tuliishia aya 96, na leo kwa ufalme wake Allah Rabbul Izzati wal Jalal tutaanza aya ya 97. Qul man kana aduwan liljibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lilmu'minin. Hii ndiyo aya ambayo tutaanzia kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwenye tafsiri ya kitabu chetu ndugu zangu, wanatuambia qul ayuha nabiyyu liman qala min alyahud, sema ewe nabii kwa wale waliosema miongoni mwa Mayahudi, inna Jibrila aduwuna min almalaika wa Israeli, Bani Israila watu ndugu zangu. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema kuambia wale waliodai ya kwamba waliotangaza miongoni mwa Mayahudi wakasema ya kwamba Jibril, malaika Jibril ni adui yetu. Sasa jamani, malaika mnakufa naye nini mpaka awe adui yenu? Bani Israila.
Nini? Kwa nini wanasema ni adui? Kwa kuwa eti mara nyingi alikuwa akiteremka anateremka na adhabu, kwa hivyo wanamchukia wenyewe, wanampenda malaika Mikail, yeye anakuja na riski, nasema huyo sawa. Na hata katika binadamu mambo yako hivyo. Na Jibril ni malakul wahi, malaika wa wahi. Mikail yeye anakuja na mvua na mimea, kwa hivyo ni upande wa riziki. Mkisema vizuri mtaona kwamba Jibril anahusika na roho ya mwanadamu na Mikail anahusika na mwili wa mwanadamu. Ongo kweli? Na mnaona nani bora zaidi hapa? Wanahusika na mwili eh? Watu wa riziki bwana, acha mengine baadaye. Kwanza rabbana atina fi dunya hasana kwanza hapo. Sasa ukimuuliza hiyo hasana duniani ni ipi, mtu anababaika kidogo. Kwa hivyo Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao Mayahudi wanaosema kwamba eti Jibrili ni adui yetu, waambie man kana muadiyan li Jibril, basi wafahamishe kila atakayemfanyia uadui malaika Jibril, fa innahu huwa alladhi nazala bilqur'ani ala qalbika biidhnin min Allah, basi wafahamishe kwamba huyo Jibril ndiyo yule ambaye ameteremka na hii Qur'ani kaileta hadi ndani ya nafsi yako kwa idhni na ruhusa ya Allah tabaraka wa taala. Qur'ani hiyo musaddiqan lima sabaqa min alkutubi alilahiyya, imekuja kuthibitisha na kusadikisha vitabu vya Allah vilivyotangulia, kataurati wal injil, kama vile Taurati na Injil, wadalan ala alkhair, na hiyo Qur'ani inamuongoza mja kwenye kheri, wa mubashiran lilmu'minin, na inawapa habari njema waaminifu, bima a'addahu Allahu lahum minan na'im, mazuri ambayo Allah amewaandalia hao waaminifu, neema ambazo Allah amewaandalia waaminifu. Faman kana muadiyan liman hadhihi sifatuhu wa amaluhu fahuwa min ad-dhalina. Kwa hivyo ambaye atakayemfanyia uadui mwenye hizi sifa na kazi hii, sifa gani? Ya kuteremka na Qur'ani na kuwafikishia mitume, kisha mitume wanatufikishia sisi. Atakayemfanyia uadui mwenye kuwa na sifa kama vile hiyo na matendo mazuri ya kumwelekea Allah, atakayemfanyia uadui mwenye sifa hizo, basi huyo bila shaka atakuwa amepotea. Kuna hadithi ndefu napenda tuichangie, tuko kwenye aya ya 90 na ngapi? Na saba. Hadarat isabatun min alyahudi nabiyya sallallahu alayhi wasallam yawman, siku moja lilikuja kundi la Mayahudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao watu walikuwa wanatafuta mbinu za kumwaibisha mtume, wanatafuta njia za kumuonyesha kwamba huyu sio mtume. Yaani wanakuja na maulizo magumu ambao wanajua wao kwamba haya hatoweza, akishindwa ionekane kwamba huyu sio nabii. Wala hawakuwa wanakuja kwa nia ya kutaka kujua, hapana. Basi wakaja kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, faqalu ya Abal Qasim, wakasema ewe baba Qasim. Na hiyo ni sunna ndugu zangu, yaani kumuita mtu baba fulani ni sunna tena yenye nguvu kabisa. Naam, wakamwambia Mtume, hadithna an khilali nas'aluka anhunna, tunakuomba utuhadisie, utupe majibu kutokana na haya maulizo tunataka tukuulize. La ya'lamuhunna illa nabii, Tena cha kwanza, hayo maulizo hakuna anayeyajua majibu yake isipokuwa nabii. Maana yake kama wewe sio nabii hautayajua. Kwa nini wanalitanguliza hili neno mwanzo? Kuwafanya watu wote wanayo intibara wasikie, Yesu anasema kama ni nabii, ngoja tuonee hapa. Unaona Mayahudi hawa, alyahudu qirada, wajanja kama nyani hawa jamaa. Kwa hivyo haya maulizo hakuna anayeyajua isipokuwa nabii. Tunataka kuuliza Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam qala, akasema saluni amma shi'tum, naam, niulizeni yoyote mnayotaka.
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayka ya Rasulallah. Anajamini ajamini anajamini, ulizeni ulizo lolote lolote.
wasallam.
Lakini ikaja istidrak, Mtume akasema lakini ja'alu li dhimmata Allahi, lakini kabla ya kuuliza ni chukulieni dhima kwa Allah. Wama akhadha Yaqubu alayhi salamu an banihi, kama gisi Yaqub alikuwa anawaambia wanaye, anaanza kwanza kumuomba mtu garanti, bana, ukinijibu itakuwa aje? Nikikujibu itakuwa aje? Chukueni dhima kwa Allah ya kwamba mimi nikifanyaje, la in haddathtukum shay'an fa'araftumuhu, nikikuelezeni nakupeni majibu kwa maulizo yenu ambayo mtakayokuwa mmeniuliza, fa'araftumuhu, na nyinyi mkajua kwamba haya majibu ni kweli, la tutabi'uni ala alislam, mtakuwa tayari kunifata kwenye Uislamu. Mtauliza, lakini tukubaliane, nikijibu mtakuwa Waislamu? Qalu fadhalika lak. Ndo Mayahudi hao hawaendagi mbali, tumekubalia hilo jambo. Ukiweza maulizo tutakuwa wanani? Waislamu. Qala, Mtume akasema fasaluni amma shi'tum, sasa ulizeni kwa chochote mnachotaka. Qalu, wakasema akhbirna an arba'i khilal nas'aluka anhunna, tunataka tukuulize mambo manne ambayo tunataraji majibu kutoka kwako. Sikiliza la kwanza, akhbirna ayya ta'am harrama Israila ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taura. Ulizo la kwanza, tuelezee ni chakula gani alichokiharamisha Israil ambaye ni nabii wa Allah Yaqub. Ni chakula gani alichokiharamisha nabii Yaqub? Tuambie ni chakula gani? Mtume akuaga huko jamaa. Huyu ni nabii wa mbali sana. Sasa anauliza ati chakula gani alichokiharamisha? Wewe mnasemaje? Mtu anaishi nyumbani kwake, wewe hujui chakula gani alichoharamisha? Tena alijiharamishia kwa nafsi yake. Ulizo la kwanza hilo. Wa akhbirna kaifa ma'ul mar'ati wa ma'ur rajul, kisha utueleze yakoje maji ya uzazi ya mwanaume na ya mwanamke na maji ya uzazi ya mwanamke. Biolojia anaulizwa nani?
Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne ya ngapi? Ya saba, 7e siècle. Anaulizwa Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Subhanallah. Wa akhbirna, kisha Mayahudi hawakuishia hapo, wakaendelea kaifa yakunu dhakaru minhu, na tueleze kwa ile ulizo la pili, inakuwagaje mpaka atokee mtoto mwanaume au inakuwaje mpaka atokee mtoto mwanamke? Karne ya saba jamani, karne ya saba, dunia ingaliki mgiza, haijui chochote.
Wakauliza na lingine ulizo, wa akhbirna kaifa hadha an-nabiyyu al-ummiyu fi an-nawm. Wanakubali, lakini wao walikuwa wanaingiza kwa kebei kebei. Tueleze kuhusu huyo nabii ambaye hakupata kujua kusoma wala kuandika. Wanamkusudia nani?
Mtume Muhammad
Mtume wetu Muhammad. Yaani kusema hivi sio kwamba wanamsifa, Na pako Waislamu wanasikia kwa kusema hivi, sema baadaye alikuwa anasoma sasa. Sema shekhe, hii ni katika miujiza ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Mtu mwenye akupata kujua kusoma wala kuandika kisha uongoze ulimwengu. Sasa mtu akupata kujua kusoma, jamani, mwanzo kumuuliza biolojia. Wakamuuliza wa akhbirna, afu anapita pembeni, tueleze kaifa hadha an-nabiyyu al-ummi, tuambie kuhusu nabii ambaye hakupata kujua kusoma wala kuandika, fi naumi, anapokuwa muusingizi anakuagaje? Wanamkusudia mtume, yani akilala anakuagaje? Wewe naambia wewe ukilala unakuagaje? Wewe ukilala ukiwa muusingizi unakuagaje?
sijui.
Haya, inshallah tunakwenda. Kisha ulizo lao la nne, waman waliyuhu min almalaika, kisha tueleze huyo nabii ambaye hakupata kujua kusoma wala kuandika katika malaika wote aliyowaumba Allah ni nani mpenzi wake namba moja katika malaika? Wanasubiri nini? Majibu. Maulizo yao manne. Qala sallallahu alayhi wasallam akasema, fa'alaykum ahadullahi wa mithaquhu. Kabla sijajibu, tunakumbusha ahadi muichukue kwa Allah na mkataba wa Allah. La in ana akhbartukum, nikikujibuni majibu sahihi, la tutabi'uni, mtakuwa tayari kunifuata. Taakid, yani mtume kusema hivi hana shaka na majibu, au sio jamani? Kwa hivyo anakazia kwenye masharti maki hapa ndio nimewapatia. Jamani, maulizo yenu nimeyasikia, nikijibu je, mko tayari kunifuata? Mpokezi wa hadithi anasema fa'atauhu ma shaa min ahadin wa mithaq, akaambia usina na matatizo, ahadi tunaitoa sisi, mkataba tunaukubali sisi, ukiweza hayo maulizo sisi tunakufuata. Qala, mtume akasema, fa anshadukum billadhi anzala taurata ala Musa, jamani niapieni kwa yule aliyeteremsha Taurati kwa mtume Musa. Hal ta'lamuna anna Israila Yaquba alayhi wa ala nabina salatu wassalam maridha maradan shadida, kwani hamjui ya kwamba nabii wa Allah Yaqub ambaye ni Israil alipata kuumwa maradhi mazito kabisa, watala saqamuhu, kisha akakawia kupona. Fanadhara lillahi nadharan, akaweka nadhiri kwa Allah, la in shafahu Allahu ta'ala min saqamihi, akaweka nadhiri. Nani kaweka nadhiri? Jamani, mpo? Nabii Yaqub, kwa jina lingine Israil, akaweka nadhiri kwa Allah, la in shafahu Allahu min saqamihi, kwamba Allah akimponya kutokana na ugonjwa wake, la yuharrimanna ahabba ta'ama ilayhi. Aliweka nadhiri kwamba Allah akimponya katika huyo ugonjwa wake atajiharamishia chakula chenye alikuwa anapenda sana kuliko vyakula vyote. Nadhiri, yani ule msosi ambao unapenda sana, sintarjaka tena kula wewe. Kama ni Bani Israila, usio na wewe uende kufika nyumbani sema na mimi inshallah najiharamishia sintakulaga tena pilao. Asha, kula kula bwana. Rasul hapa yuko anajibu Na alijiharamishia nini? Luhman al-ibil, ilikuwa ni nyama ya ngamia. Wa ahabba sharabi ilaihi, na kinywaji bora kwake yeye albanaha, ambacho ilikuwa ni maziwa ya ngamia. Kajiharamishia, nikipona ndo kitu yeye alikuwa anapenda kwa nafsi yake. Kwa hivyo kile kile ambacho alikuwa anapenda nitakiacha kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Hey. Qalu, Rasul anawatazama, so ameuliza chakula, anawapa na kinywaji, na ndio ilikuwa kawaida yake Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na wakasema wanawazuoni kwamba mtu mkarimu kila siku akiombwa kimoja hutoa viwili au vitatu. Mtu mkarimu akiombwa kimoja anatoa viwili au vitatu au zaidi. Tuko tayari na sisi? Yaani Rasuli kwa mara nyingi hata akiulizwa ulizo ni moja anaweka na faida. Hapo amemuomba chakula ambacho alijiharamishia Yakub, anawapiga na kinywaji. Mnakumbuka hata maswahaba walipata kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunapenda kusafiri baharini na tunakwenda na maji tumeyatoa nyumbani, tunaona tukiyatawadha haya maji tutakosa maji ya kunywa. Afanatawadha bima'il bahari, tunaweza tukatawadha maji ya bahari? Ndio ulizo hilo. Qala, Mtume akasema huwa tahuru ma'uhu, maji ya bahari ni safi. Akawapa na ukarimu. Alhillu maitatuhu, na mizoga yake ni halali kwenu. Mkarimu akiombwa kimoja anatoa mbili, tatu au zaidi. Tupambike kwa sifa hizo ndugu zangu. Sio mtu anakuja bwana, mimi nilikuwa na shida bwana, hali nyumbani wallahi ni mbaya, ningepata basi hata 1000 nikanunua tu fungo la viazi, basi afadhali hata kuni nitakusanya kusanya, na wewe unatoa ile 1000 au jiwazi kuna tastoa wewe, toa mfuko 5000 bwana, unampa. Karimu ameomba 1000 anatoa 5000. Tuko tayari inshallah?
Insha Allah.
Tunaendelea na hadithi. Mayahudi wanatizamana, la qalu, Mtume anawauliza, je, haya ni uongo kweli? Qalu allahumma naam. Majibu ni sahihi kabisa. La, Mtume akasema Allahumma ishhad, Mola wangu ni wewe shahidi. Cha kwanza hicho, watu watoe shahada. Akawaambia, na kunyapieni tena kwa Allah alladhi la ilaha illa hu, Mola ambaye hakuna mwingine isipokuwa yeye, alladhi anzala taurata ala Musa. Sikiliza ni neno Mtume alikariri, anazungumza na Mayahudi na anawapiga fimbo kule kule kitabu chao. Yule Mola ambaye hakuna mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye, aliyeteremsha Taurati kwa Mtume Musa. Hal taalamuna anna maa arrajuli abyadu ghalidh, jamani mwe, kwani hamjui? Ulizo la pili anajibu, kwani mwe hamjui kwamba maji ya mwanaume ni meupe na ni mazito? Tunaingia biolojia. Sikilize huyu mwalimu sallallahu alayhi wasallam. Hapo wallahi Muislamu anasikia haya kuitwa Muislamu. Wallahi. Hao unaenda mbiro, unavua kofia unaweka mfuko. Anageuza Juma. Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Jimmy. Sema Juma. Hausemi. Comment t'appelles-tu? Feteme. Fatuma huyo anakuwa Feteme. Yaani mtu anakuwa na complex, hataki ajulikane kama ni Muislamu. Subhanallah. Sikiliza mwalimu wetu anawasomesha Mayahudi, kwani hamjui kwamba maji ya mwanaume jamani ni meupe na mazito? Wa anna maa almar'ati asghar asfaru raqiq, na kwamba maji ya mwanamke ni ya kimanjano manjano na mepesi. Fa ayyuhuma ala kana lahu alwaladu washabahu biidhnillah, ikitokea mmoja katika haya maji atakayozidi nguvu mengine, basi ikiwa ni ya mwanamke amezidi nguvu ya mwanaume, maana hapo zitakuwa zimekutana XX. Mwanamke amekutwa na X na kuja nyingine X kwa mwanaume, zinakuwa X ngapi? Mbili hizo, anapatikana mtoto gani? Wa kike, au sio jamani? Hapo ya mwanaume ya mwanamke amezidi nguvu.
Au Mtume akasema na kufanana ni hivyo hivyo. Unasikia ule ukarimu. Kaulizwa kuhusu sex, ni mwanaume mwanamke, Mtume anaweka na kufanana, anawapa na faida, na yote yanatoka kwa ruhusa ya nani? Ya Allah. Wa in ala ma'u rajuli ala ma'i almar'a, na ikifikia maji ya mwanamme yakazidi nguvu maji ya mwanamke, hapo mwanamke iko na X imetoka Y kwa mwanaume imekutana huko, anapatikana mtoto gani? Wa kiume. Huyo ni Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Hakupenda kuzungumza na watu karne ya 7 awaambie X Y, watu hawangemuelewa, hawangemuelewa huyo savant mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi
Eti wazungu wanataka wamwaibishe, wanachukua hadithi yake ya kwamba inzi ikiangukia ndani ya maziwa iroweke yote, alafu itoe iutupe, tupa ile inzi kisha kunywa yale maziwa. Akasema unaona huyu mtume wenu, unaona. Lakini mwingine akamwambia tufanye kwanza utafiti. Waliofanya utafiti wakabutahika kana kwamba nzi na bawa limoja lina sumu, nyingine ina dawa. Kwa hivyo ikianguka kwa roho mbaya inaanza ile la sumu tu. Mtume anakuambia liroweke lote ili ile sumu ije, ile dawa ije kuvunja ile sumu, kisha kunywa maziwa. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Ena Ujerumani kuna hospital moja imeandikwa pale kwenye mlango, tumbo lako uligawe sehemu tatu, sehemu ya chakula, sehemu ya maji na sehemu ya pumzi. Kasema hayo nabii wa Waislamu Muhammadu sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu
Kafiri mmoja Marekani ameandika kitabu cha watu 100 waliofanya mambo makubwa duniani, namba moja Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu
Bwana Yesu namba 5. Kafiri Yesu namba 5. Wakamuuliza aje Muhammad? Akamwambia hajapatikanaga mtu kama huyo, na sitegemee kwamba atapatikana. Maana yeye alipounda serikali Madina alichukua na posti ya president, akachukua ministeri ya finance, akachukua ministeri ya defense, akachukua energy et mine, akachukua education. Ministeri zote mtu mmoja, na serikali ikaenda vizuri. Inawezekana kwa binadamu leo? Hakuna shekhe. Nabii Muhammadun sio darasa la kumzungumzia, sio fasi yake.
sallallahu alayhi
Yaani nilikuwa nasikia jazba jazba zinapanda, nasikia niendelee huko, naona nitaacha, nitatoka kwenye makusudio. Huyo nabii huyo, huyo nabii huyo. Hafu wewe wallahi Uislamu unaona Waarabu bana ni virofa bana, unasahau kwamba na Muhammad na yeye nani? Ni Mwarabu.
wasallam
Wametuenkike wakashindilia mwakili zetu tuzarau Waarabu ili tumzarau na mtume indirectement bila kujijua. Acha mzee, acha. Huyu ni mwalimu, msikilize kisipo nawapa kisomo Mayahudi karne ya 7 huko. Alipomaliza kusema hivyo, wa in kana ala ma'ul mar'ati ala ma'i rajuli kana untha biidhnillahi ta'ala, kwamba huku mwanzo ikiwa maji ya mwanaume yatazidi maji ya nguvu maji ya mwanamke, yani itakuja Y ukikutana na X anapatikana mtoto mwanaume, kana dhakaran biidhnillah, mtoto mwanaume kwa ruhusa ya Allah. Na maji ya mwanamke yakizidi nguvu ya mwanaume, yani imekuja X inakuwa ni X mbili, kana untha biidhnillah, anapatikana mtoto wa kike kwa ruhusa ya Allah. Mayahudi mtume anawatazama, qalu Allahumma naam, wakasema wamesema ni kweli, hakuna kubisha, subutu. Qala Allahumma shahad alaihim, Mtume akasema Mola wangu niwe shahidi kwa hao watu hao, niwe shahidi na kuwapieni kwa yule ambaye ameteremsha Taurati ala Musa, kwa mtume Musa, hal ta'lamuna anna hadha an-nabiyya al-ummiya tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu. Mtume akajibu vile vile walivyosema. Kwani mwe jamani, mwe hamumjui kwamba huyo nabii ambaye hakupata kujua kusoma wala kuandika, anapolala huwa analala macho, lakini roho iko macho. Macho ndio yanasinzia, lakini roho iko macho. Ndivyo alikuwa akilala mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Usiji juu yake mzee ukasema.
Usije tu iko musingizi anakusikia. Sallallahu alaika ya Rasulallah. Mayahudi wanainama tu. La. Qalu Allahumma na'am. Sema ni kweli. Qala Allahumma shahad. Mtume akasema, Mola wangu ni wewe shahidi. Qalu wa anta al'an. Tazama Wayahudi wakaingilia katikati kama kwamba ulizo lao la mwisho ndo la kusambua kila kitu. Fahadithna man waliyuka min almalaika, tuambie ni nani rafiki yako, ni nani mpenzi wako wa kwanza katika malaika. Ukituambia jibu sahihi, hapo tutakufuata, na ukisema jibu la makosa tunakupinga. Lakini jamani, hata kama mtume angeshindwa kwa hili sirkatre, angekuwa amepata ngapi? Jamani, 3 sur 4 pourcentage ni ngapi? Nyingi shekhe. Lakini wao wanakwambia eti kwa hili ni moja akishindwa. Mayahudi hao. Qal, mtume akuwapeleka mbali akawaambia, fa inna waliyyi Jibrilu alayhi wa ala nabina salatu wassalam, rafiki yangu ni malaika Jibril. Kisha mtume akawapa faida, kwa nini Jibril? Walam yab'athi Allahu nabiyan qat, kwa kuwa Allah hakupata kumtuma mtume yeyote illa wa huwa waliyu, isipokuwa mpenzi wake huyo mtume alikuwa ni malaika Jibril. Yani mitume wote walikuwa wanawasiliana na malaika Jibril. Sikiliza Mayahudi sasa. Qalu indaha nufariquka. Wasiona hapo hatuwezi tena kuwa Waislamu. Jibu la kweli, kila hatuwezi tena kuwa Waislamu. Jibu ni la kweli, lakini kama Jibril ndio rafiki yako, hatuwezi tena kukufuata. Lau kana waliyuka siwahu min almalaika, ungechagua mwingine katika malaika, hapana Jibril. Laiti ungechagua mwingine, latabanaka wasaddaqnak, basi tungelikufuata na tungekuamini, lakini maadamu umemchagua Jibril hatukubali. Qal fama yamna'ukum an tusaddiquhu, Mtume anawauliza sasa, kwa nini hamumkubali wa Jibril? Kwa nini? Kwa nini? Qalu, wakajibu innahu aduwana, hakika Jibril ni adui yetu. Unasikia binadamu eti malaika ni waadui zake. Jibril ni adui yetu. Tumesema katika riwaya nyingine ile zimeweka wazi kwamba eti juu yeye alikuwa anateremka na adhabu, kwa hivyo hawampendi. Na adhabu, ndugu zangu, anateremka na maneno. Juu ni malaika wa wahi, anateremka na tiba ya ndani ya roho. Wanamkataa, wanamtaka Mikail kwa kuwa anateremka na riski. Naona hata leo mkiwa na warafiki wawili rafiki mmoja anakupaga maneno ya Allah na mwingine rafiki anakupaga hela, nani wa muhimu zaidi? Tusemeshe ukweli, tuwe wa kweli tu hapa.
Aliyekupa hela Sheikh.
Kuna mtu eti rafiki eti yule ananipaga ana hadithi. Acha sasa utakula ana hadithi. Ule bwana ndio muhimu sana bwana, ananijulia hali ya nyumbani bwana. Lakini shekhe anaweza tu akasema hapo nikaenda nikalala na njaa. Umelala na njaa, lakini chenye umeingiza ndani ya roho kitakusaidia maisha yako mazima, na kitakusaidia kaburini, na kitakusaidia mpaka mbele ya Allah. Na chakula chenye umepewa wewe leo, kesho asubuhi unapeleka adhabuni. Lakini leo ni afadhali umpe lifti mcheza mpira, lakini sio shekhe. Alifurahisha jana bwana, unaona lile goli, yani lipigwa santre akaweka kwenye kifua kapiga, yani mtu anakuelezea kwa sona image, yani anakupa sauti na anakupa na picha, unamtizama Muislamu, wallahi. Ndio maana amempa lift, anampa lift na wakati wa kuagana atamwacha hivyo hivyo. Kwa Kiswahili chetu anamswabahi, Salamu alaikum. Kuna chochote na shekhe unasemaje? Unamkumbusha aya zenye anakupaga shekhe. Unajua tena mwe ndio mnatutoleaga mawaidha, inna Allah maswabiri, mtatuua jamani. Inna Allah maswabiri ndio unanigeuzia na mimi sasa shekhe. Sijakataa. Naam, subhanallah. Kwa hivyo hawa jamaa wakamkataa Jibril kwa sababu hiyo. Wa inda dhalika, kwa nini nimeleta hii hadithi? Ni hapa na hapo, ndugu zangu, qala Allahu azza wa jalla, ndiye Allah akasema kumwambia mtume, qul, waambie, man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, ambaye atakayekuwa ni adui wa malaika Jibril basi wafahamishe ya kwamba Allah ndiye amemtuma Jibril pamoja na hiyo Qur'ani aje nayo mpaka ndani ya nafsi yako. Kaja kwa ruhusa ya Allah, aje mnamfanya kuwa ni adui. Kwa hivyo aya hii ndugu zangu inaambatana na hii hadithi ambazo hii hadithi ambayo tumeisoma. Tunakwenda fawaid. Faida ya kwanza katika hii aya ya 97 inatuhamisha kwamba Jibril malakun muwakkalun bilwahi, ni malaika ambaye amewakilishwa kwa ajili ya wahi, anawaletea mitume maneno ya Allah tabaraka wa taala. Fa innahu nazalahu ala qalbik, anateremka na Qur'ani kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Katika hii aya ndugu zangu, niliwaambia kwa mimi nilikuwaga shehe wa Biblia zamani. Manaswara wanawekaga hoja, fata vizuri aya. Qul, sema ewe nabii, man kana aduwan li Jibril, ambaye atamfanyia atakayekuwa ni adui wa malaika Jibril, ambaye atakayekuwa ni adui wa malaika Jibril. Fata vizuri. Tuko pamoja jamani. Fa innahu, ikaja dhamiri bila jina, ni prono, hakuna jina. Fa innahu, hakika yeye, nazalahu ala qalbika, ndiye ameteremka nayo katika roho yako. Fa innahu, manaswara wakasema ni ule adui wa Jibril, eti ndio aliteremka na Qur'an. Lakini mmenifuata vizuri, kwa kuwa Allah hakutumia totolojia eti alirudie jina mara ngapi. Allah anasema qul man kana aduwan li Jibril, sema atakayekuwa adui wa malaika Jibril, fa innahu, hakika huyo Jibril. Mnanifuata vizuri? Hiyo hu inarudi kwa Jibril, hairudi kwa adui. Sasa manaswara wakaitoa hii hu kwa Jibril akaweka kwa nani? Eti fa innahu, hakika huyo adui ndo ameteremka na nini? Na hii Qur'an. Tunaambia Waislamu, umesikia Qur'an yenu imeteremka na adui, hata apendi wa malaika. Nasikia wa jamaa, tunawapiga tafsiri al-Qur'an bil Qur'an, Allah anawamaliza hapo. Hayo ni faida nyingine katika suratu Shuara aya 193 na 198 ndio pako jibu. Unaona Qur'ani miujiza yake. Hii ni aya iko katika surati al-Baqara, halafu jibu lake Allah analificha katika surati Shuara mbali, ili Mkristo aanze kwanza kuropokwa, alafu unamwacha kisha ndio unampiga rungu. Allah akasemaje? Nazala bihi ruhul amin, kwamba hii Qur'ani ameteremka nayo roho mwaminifu. Nani huyo?
Malaika,
Malaika Jibril. Ala qalbika, kama ile ya kule hadi kwenye moyo wako. Nani? Kuna ni adui au ni malaika?
malaika.
Kwa hivyo tukimsogezea Mkristo jasho inamtoka. Hiyo ni faida ndugu zangu. Wa innama kana nuzuluhu ala qalbihi lianna alqalba, na Allah amesema kwamba ameteremka mpaka kwenye roho, kwa kuwa roho mahallul aqli, ndio fasi ya akili na fahamu kwenye roho. Qala ta'ala, Allah anasema katika suratu Haji aya 46, Allah anasema afalam yasiru fil ardi, Kwani hao wapinzani hao wenye kuniasi hawatembei katika ardhi? Fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha, ili wapate roho zenye zitakuwa na akili. Kwa hivyo akili ikaambatanishwa na nini? Na roho. Ndiyo maana Allah akamwambia Mtume akasema Jibril ameteremka direct mpaka kwenye roho. Hiyo ni faida nyingine. Faida nyingine, ithbatu uluwi llahi azza wa jalla. Hichi kitu tunaenda tunakirudia rudia akida yetu ndugu zangu, Allah yuko juu, Allah yuko juu, yuko mbinguni Allah. Sasa mtu anakuja anakuambia ukisema kwamba Allah yuko mbinguni, bi maana mbingu ni kubwa kuliko Allah. Yeye ametumia akili, sio dalili. Tunamwambia wewe unazungumza na viumbe, si tunazungumza. Wewe unazungumzia viumbe, si tunazungumzia muumba. Havitokutana. Yaani wewe usifikiri jinsi unavyofikiria kwa viumbe ndio uvihamishe kwa nani? Kwa Allah. Allah ni mambo mengine ndugu yangu. Sasa nafikiria tukisema yuko juu eti mbingu itakuwa ni kubwa, anakupa mfano wa akili. Sasa wewe hapa msikitini, uko ndani ya msikiti, wewe na msikiti kikubwa nini? Tunasema kikubwa ni msikiti. Sasa hausi kama Allah. Sasa tunamuuliza Allah iko wapi? Allah iko pote. Sasa iko pote na chooni. Anajikuna kwanza mkichi. Chooni naona chooni haimo. Wewe umesema iko pote. Na kama Allah yuko pote, sio mmoja. Sio mmoja. Pote shine yuko na mwingine yuko wapi? Korea pote, Kongo pote, Tanzania pote. Akili na nani? Akida yetu ndugu zangu, Allah yuko mbinguni, kisha uwezo wake ndio umeenea mahala pote ndugu zangu Waislamu. Hiyo ni akida yetu. Kwa hivyo aya hii inathibitishia alivyosema, fa innahu nazalahu, hakika malaika Jibril huteremka nayo Qur'ani. Neno kuteremka jamani ni kutoka wapi kwenda wapi?
Ni kutoka mbinguni
Ni kutoka juu kwenda chini.
chini.
Lakini ukitoka chini unapanda juu, kwenda juu ni kupanda. Sasa Allah amesema ameteremka, bi maana ametoka wapi? Ametoka juu, na Allah yuko juu. Naam. Faida ine, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad wa'a al-Qur'an wa'yan kamilan, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifahamu na kuhifadhi Qur'ani kikamilifu. Kikamilifu. Kwa nini? Kwa kuwa Jibril alikuwa anateremka nayo mpaka ndani ya nini? Ndani ya roho. Nafikia sallallahu alayhi wasallam. Qur'an alikuwa nayo. Naam. Faida nyingine, anna hadha alquran inma nazala biidhnillah, kwamba Qur'ani imeteremka kwa ruhusa ya nani? Ya Allah. Ya Allah, yeye ndiye mwenye katoa ruhusa Qur'ani yake iteremke biidhnillah. Waqad dhakara alulama, hii ni faida ya kielimu kidogo ambayo napenda mimi nifaidike pamoja na nyinyi insha Allah taala. Wanawazuoni wakatambia anna idhna Allahi taala naw'an, kwamba ruhusa ya Allah iko aina mbili. Aina ya kwanza ni kauniyun, ruhusa katika mambo ya kilimwengu, tutaelewa vizuri. Katika mambo ya kidunia, ruhusa ya kwanza hii. Wa huwa almutaalliqu bil khalqi wat takwin, na yeye inaambatana na mambo ya viumbe na uumbaji na uendeshaji wa kazi za Allah katika huyu ulimwengu. Wala budda min wuqu'i ma adhina Allahu ta'ala fihi, na kila ruhusa ya Allah katika mambo ya kidunia, akitoa ruhusa hicho kitu lazima kitakuwa tu. Msikilize Allah anavyosema katika surati Taghabun aya 11, wama asaba min musibatin illa biidhnillah, kwamba haukupateni msiba wowote isipokuwa kwa ruhusa ya nani?
Allah.
Yaani Allah akiandika utapatwa na msiba, hiyo ni kidunia.
Hakuna ujanja. Ndio maana tukakatazwa kusema bana, laiti ningejua nisingeenda bana. Tena walikuwa wamenikataza, nikasikia roho moja inasema nenda.
Binadamu huyo.
Wewe uko na roho ngapi? Eti akasikia roho moja anamwambia nenda, ingine roho ikamwambia usiendi. Ningejua pale nikajibakilia. Usisemi hivyo Sheikh. Alichokipanga Allah katika makadara haya mambo ya kidunia Sheikh, hakuna ujanja.
Kweli.
Hakuna ujanja kabisa. Ama idhni ya pili ni shar'iyun, ni ruhusa ya kisheria. Wa huwa ma yataallaqu bishar'i wal ibada, hii inaambatana na sheria za Allah na ibada yake. Allah anasema sikiliza ndani ya Qur'ani anavyosema Allah, am lahum shuraka, waambie hao washirikina au wana wengine washirika, shara'u lahum min ad-dini, ambao wamewapangia nyingine sheria katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, ambayo Allah hakutoa ruhusa. Bi maana kama sisi tunasali, nani katupa ruhusa?
Allah.
Allah. Lakini hii ruhusa tumesema ni ya kisheria na ibada, sio ile ruhusa ya kilimwengu. Hii ya kisheria hii tofauti yake na ruhusa ya kilimwengu ni kwamba ruhusa ya kilimwengu Allah akiitoa, au makadara ya kilimwengu Allah akiyapanga, hakuna kupanguka, kwamba fulani atakufa, umekwenda, utafanya ajali ni hivyo, utafeli ni hivyo, utavunjika ni hivyo. Lakini mambo ya kisheria yanaweza yakatendeka au yasitendeke. Allah amesema tusali, katuambia sio Islam, kuna wenye wanasali na wengine hawasali, na kuna mwenye Allah shaka mpiga makofi akamtumia malaika ampige.
Hawasali.
Na wallahi kama Allah angetaka tusali kwa nguvu tungesali. Tungesali. Niliwaambia majuzi juzi hapa kuna malaika kutoka kwa kifua cha hapa ili bega la hapa kufika kwa bega la pili. Mwenye kupanda farasi anajua kukimbia na farasi anapatembea miaka 70,000, miaka 70,000 kutoka hapa mpaka hapa kifua. Sasa huyo angekuwa anatuma tu mmoja hapa kwetu. Sasa ya swala anapita pita mjini, mwe mnasemaje? Yaani wewe ukimwona wazee simameni. Niko naambia msala msikii, unaanza kugeuka shekhe na wewe hapo unatoa mawaidha. Ushamuona shekhe. Allah hakutaka tusali kwa nguvu, anataka tusali kwa mapenzi. Na unakuja hapa kwa ajili ya Allah na unajua kwamba wewe ndio muhitaji na unamhitaji ni yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni yameenda kidunia na mengine yameenda kisheria. Ya kidunia aliyoyapanga Allah hakuna kubadilika, ama ya kisheria yanaweza yakafanyika au yasifanyiki. Na kingine ni kwamba katika haya ya kisheria yote aliyotoa ruhusa Allah ya kisheria, yote aliyotupangia ya kisheria Allah anayapenda.
Naam.
Lakini ya kilimwengu hata kwamba pana ruhusa, lakini Allah sio kwamba yote anafanyaje, anayapenda. Sio nafasi yake. Itafikiaga inshallah mashekhe wenye kuzungumza aqida watazamilia. Faida nyingine, anna alqur'ana bushra lilmu'minin. Allahu akbar, kwamba Qur'ani ni bonne nouvelle kwa waaminifu, ni habari njema kwa waaminifu. Wa alamatu dhalika, lakini alama ya kujua, fata vizuri hapa ili ujione wewe uko fasi gani. Maana si leo tunaishi bila kujitambua, lakini kuna mzani. Msikilize Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, anakupa alama ya kusema mzani wa kusema imani yako. Allah tunamuomba tusamee ndugu zangu.
Amina.
Wa alamatu dhalika, alama ya kujua kwamba Qur'ani ni bushra kwako, ni habari njema kwako. Annaka tantafi'u bihi, ni kwamba wewe unanufaika kwa hiyo Qur'ani, unapata faida kwa hiyo Qur'ani. Aje ndugu zangu, fa idha wajadta nafsaka muntafi'an bihi, ukiiona nafsi yako ni yenye kunufaika kwa Qur'an, harisan ala alaihi, ina pupa ya kuipenda Qur'ani, taliyan lahu haqqa tilawatihi, na inapenda kuisoma Qur'ani, ukweli wa kuisoma. Fahadha dalilun ala al-imani, hii ni dalili kwamba imani ipo. Kinyume chake, Kinyume chake ndugu zangu. Sasa jitazame wewe maisha ukoje? Ni kweli unanufaika na Qur'ani? Ni kweli Qur'ani ni bushra kwako, ni habari njema? Unatoa muda gani wa kusoma Qur'ani, kitabu cha Allah? Ni mangapi ndani ya Qur'ani ambayo unayaruka na unayajua? Jitizame. Kwa hivyo ukiwa katika hili kundi la mwanzo, fatanaluhu albushra, hapo utapata ile habari njema ya Qur'an. Ndiye pale unaona mtu akisikia Qur'ani, unaona macho mawili anadondoa machozi. Na sisi leo mtu aliye kwa Qur'ani atalia kwa kupoteza hela au kafukuzwa kazi. Fukuzwa kazini ndio unamuona mtu anatoka kule anatembea barabara ile alami mkaburimbo, katikati ya barabara kama vile gari, fasi ya watu wa miguu, fasi ya moto, fasi ya makinga, yeye apite katikati ya barabara kama gari. Kwa fahamu kuchanganyikiwa, anda anaeleza yeye mwenyewe, sijui nitaishi aje, nishafukuzwa kazini.
Hata mtu akifa anateremsha machozi.
Ni kweli mtu analia kwa kuwa ameguswa kwenye nafasi yake, kaguswa, lakini Qur'ani inasomwa hamna. Wa kullama raa al-insanu, fata sehemu ya pili, na kila atapoona mwanadamu min nafsihi karahata al-Qur'ani, kwamba hata kusoma Qur'ani unakerahika, hata watu wakisema acheni fujo, bora uweke kamziki, eti kuna kamziki la muziki douce, mtu anaweka mziki baridi saa kwenda kulala, eti mimi shekhe bwana ni matatizo, yani kama siweka mziki silali. Kweli kweli ulali tumboni ulikuwa unalala, ulikuwa unasikia mziki mudogo wako wote hivi, ndio umeweza kuona kwamba mziki ndio unakupa usingizi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Weka Qur'ani ati Qur'ani wapi ba? Ukiyaona hayo jua kuna walakini katika imani yako. Au karahata al-amali bihi, au kaona kerahika ukiwaambia Qur'ani imesema hivi, fanya hivi, jua kwamba kuna walakini. Ukiyaona hayo falyalam, faafahamu mtu huyo annahu innama faqidun lilimani bilkuliya, imma amepoteza imani kwa ujumla yote kabisa, au anna imanahu naqisun, au katika njia nyingine labda imani yake ni pungufu. Qur'ani ndugu zangu, leo kuanzia asubuhi mpaka huyu muda tunaongea, ulipata hata kugusa kitabu cha Allah mikononi mwako? Ulikishika kitabu cha Allah? Ulisoma aya ngapi? Allahumma la taj'alna minal mahrumin. Allah, tunakuomba usitujalie miongoni mwa wale waliowanyima khairi zako wakawa wanashindwa kusoma Qur'an. Ukiona umeshindwa basi umenyimwa khairi, wallah. Dalili mbaya sana hiyo ndugu zangu Waislamu. Hiyo ni faida. Leo naona tutakwenda na hii aya moja tu. Nilikuwa nimeandaa aya ya pili lakini naona muda tukamilishe kidogo, sio ndefu sana, maana faida ni tatu tu sio nyingi ndugu zangu, zisiriki eti ya Rabbi.
Wengine wasogea
Tunabembeleza Sheikh, tunabembeleza, tunabembeleza.
kheri
Naam, acha tuishie hapa insha Allah taala, tutaendelea wiki kesho kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala nabi Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum.